Naam, Januari 11, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini Happy New Year kwako wewe ambaye kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii ni exclusive yangu ya kwanza, tunakutana kwa mwaka huu wa 2024. Naamini mwaka huu wa 2024 utakuwa wa heri na baraka nyingi pia kwako. Mimi naitwa Dani Kaboma kama nilivyokuambia, lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV kwa mara nyingine kwa 2024. Nipo na Feris Kamugisha, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam kupitia chama cha ACT Wazalendo, na kama tunavyofahamu pia chama cha ACT Wazalendo kimetangaza uchaguzi rasmi wa ngome zake zote, lakini chama mama kwa ujumla mikoa yote ya Tanzania bara, sijajua kwa upande wa Zanzibar.
Mikoa yote, mikoa yote Zanzibar ya.
Na Zanzibar pia. Mambo vipi kwanza?
Salama Dani.
Nimefurahi kukuona nde Happy New Year.
Nawe pia, na mimi nashukuru sana kuwa na wewe hapa. Tunafungua mwaka. Nakumbuka jambo la pekee ni kwamba mwaka jana tulifanya exclusive kama hii wakati nimechaguliwa kuwa mwenyekiti.
Hivi ilikuwa ni mwaka jana?
Yes, mwaka jana. Na sasa tunafanya wakati ambao nahitimisha uongozi wangu nawe. Kwa hiyo na jambo la baraka, na sijui kwa nini imekuwa hivi, lakini nashukuru.
Kwenye uchaguzi huu wa kuelekea wa 2024 serikali ya mtaa, lakini kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 tunafahamu Zanzibar ACT Wazalendo mgombea wao, na kwa miaka yote kwa upande wa pinzani kabla Maalim hajatoka CUF mpaka amekuja ACT Wazalendo, yeye ndio mgombea wa urais kupitia Zanzibar. Baada ya Maalim kufariki, watu wanaulizana nani atasimama kugombea. ACT Wazalendo hawana mgombea tena. Unadhani nani atasimama kugombea? Unadhani ACT Wazalendo atakuwa na mgombea mwenye power kama ile ya Maalim Seif?
Muda ukifika Dani. Ya leo hii kiongozi wetu wa chama anamaliza muda wake kwa mujibu wa katiba, lakini wako watu 100 wanaigombea hiyo nafasi. Naam.
Sasa unawaambiaje wale watu ambao wanadhani kwamba ACT wamekwisha, hawezi kupata mgombea, hawezi kuwa na mgombea ambaye anaweza akafanana na Maalim Seif Zanzibar? Lakini pia wanadai kwamba mtatetereka Zanzibar kwa sababu hamna mgombea ambaye anaweza pia akawafanya Zanzibari wote wakawa upande wake kama ilivyokuwa kwa upande wa Maalim.
Hayo ni maneno. Unajua nimesema yani kuna namna ambayo mtu akiwa katika hali mbaya ama malazi yakimpiga sana mtu, saa nyingine kuzungumza mambo ambayo si yeye anayozungumza, niseme neno baya kama ni kurukwa na akili ama la, lakini sisi ACT ni chama ambacho tumewekeza sana kwa watu, wakati wenzetu wanawekeza kwenye propaganda, sisi tunawekeza kwenye mioyo ya watu, kugusa mioyo ya Watanzania, Wazanzibari na Watanganyika, kusemea changamoto zao. Tunasema kuhusu Zanzibar mpya, Zanzibar moja. Tunasema kuhusu mamlaka kamili ya Zanzibar. Ni kweli ni huwezi kumpata Maalim, huwezi kumpata Zitto Zuberi Kabwe, huwezi kumpata yoyote yule katika nafasi yake anapoondoka, kwa sababu watu wanatofautiana kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa hivyo vipawa. Lakini chama chetu ni taasisi kubwa, sio chama kile ambacho ama vyama vinginevyo. Chama chetu ni chama kikubwa, ni taasisi. ACT ni taasisi, inaamini katika mifumo ya taasisi na wala sio katika mifumo ya mtu.
Okay. Ukikosa uchaguzi, ukikosa nafasi hii ambayo unakwenda kutia nia tena ya ngome ya vijana, tutarajie nini?
Ya ushindani kuna kupata na kukosa, ndio demokrasi ilivyo. Lazima ukubaliane na matokeo ya wengi. Nikikosa nitakuwa mwanachama mwadilifu, mtiifu, ambaye nitakitumikia chama changu kwa nafasi yangu ya wanachama.
Okay. Hautahama chama.
Hata dakika moja, sekunde moja. Na